Bana mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, hapa nimevamia bwana, nipo Grant Care. Nimekuja kuonana na Simba Ulaya, pasi milioni, pasi kama zote. Nikaambiwa bwana yuko ndani anacheki afya. Nikasema ndugu yangu anaumwa, anastuka nini? Lakini nimekuja tu nimeambiwa anafanya check up ya kawaida, ni utaratibu tu wa kawaida. Simba Ulaya. Vipi ndugu yangu?
Bana, fresh fresh kaka, habari za Da, mimi niko poa, niko poa kabisa, niko poa safi sana.
Kwema sana. Nimekukuta hapa bwana Grant Care. Naona unafanya vipimo na upo na daktari, tutazungumza naye tuone ni nini. Una shida yoyote ya kiafya ama?
Hii ni kutokana na utaratibu alioniwekea Blaza Grant, ambaye yeye ofisi yake hapa ni Kongo na kipata Grant Care. Huwa kila baada ya mwezi mimi huwa nacheki afya yeye, gharama zote zinakuwa juu yake yeye, kwa sababu Blaza Grant kwa Tanzania nzima, yani kama wewe una hospitali yako, vifaa vyote vinapatikana kwake, bei zake nafuu. Ni mtu ambaye ameikamata Afrika nzima, hasa Afrika Mashariki na Kati. Ana bidhaa kwa kweli ni nzuri mno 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 sana. Kwa hiyo mimi mara nyingi afya wanakuja kucheki hapa ofisini kwake, ananicheki kama hivi daktari rafiki yangu Victor hapa, najiona niko fit. Unajua, na ukiangalia wana Simba kutokana na sajili tulizofanyiwa na uongozi wetu kaka, hatari. Yani mtu kuna wakati ukifikiria usajili unaona kama kizunguzungu fulani. Kwa ndio maana nikaja vile vile kucheki na hii afya. Kwa kweli kakangu niko fit, nashukuru.
Maana watu wanasema labda unacheki afya kwa sababu ukiangalia labda mziki wa Yanga ambao umeusajili, labda ukiona magoli kama la Makambo lile, ukasema kidogo limekupa pressure uje ucheki afya.
Mimi wale ujue nishawasahau kabisa katika ramani ya mpira. Na ndio maana yote kwa yote mimi kwanza nawapongeza sana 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 viongozi wangu kwa kweli, wamefanya usajili mmoja wa hatari. Yaani usajili huu mimi tangu nianze kupata akili kwa kweli sijauona. Viongozi wangu nawashukuru sana sana sana, kama Barbara ndo siseme. Yaani kaka hatari. Yaani mimi nawashukuru sana, hata wana Simba wenzangu wote naambia tusiwe na wasiwasi, kila mtu akacheke afya, maana tunakokwenda nako huko tutazidi kupata burudani. Afya ni kitu cha muhimu sana kucheki. Kama mimi nimepata bahati, bosi wangu Grant ananijali kuhusu afya yangu na mambo mengine yote, kwa hiyo sina wasiwasi, sina pressure aina yoyote kakaangu.
Pongezi sana kwa Dr. Grant, na nimechopenda Simba Ulaya ni kuweza kwamba kupima afya ni kitu kizuri sana. Dr., mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema?
Kwema.
Tuanzie hapa kwanza, ukiacha professional yako, taaluma yako, mimi nataka nifahamu wewe kati ya timu hizi mbili Simba na Yanga, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ah, mimi mshabiki wa Simba bwana.
Basi kumbe ndo maana akakubali huyu bwana.
Ah, huyu si familia yangu huyu.
Huyu familia ndo maana akakubali huyu bwana, naona katulia, hana wasiwasi wote.
Nikaona ngoja nimcheki kidogo afya kwa sababu Simba Day naona inakaribia, kwa nimwangalie, je, afya yake na pumzi yake iko vizuri. Lakini no,
Ndio, lakini kuna wale watu ambao ukiacha tu pressure za kawaida nini, yani anaambiwa bwana usiwe na furaha sana. Yaani anaweza akawa na furaha akapata itirafu. Huoni kama labda kama hivi labda mwenyewe anavyosema Simba inampa raha, inaweza ikawa ni shida. Wewe unamshauri nini labda kwa mfano kitabibu?
mimi nikiangalia katika hali hiyo bwana, asilimia wengi afya yao inakuwa tu ni mgogoro. Lakini furaha ndio inaongeza maisha kuwa marefu.
Ndio.
Ndio maana nikaamua kudili na ndugu yangu hapa Simba Ulaya ili muangalie afya yake iko vizuri.
Yuko fresh kwa hiyo.
Ehe, ili furaha nayo inayokuja yuko tayari kuikabili, lakini naona hana shida.
Ndio. Na tumeona hapa kidogo Grant Care, yani mnatoa hizi kama hizi microscope kama sijakosea, vitu fulani vya maabara vingi. Labda kwa mfano mtu ambaye anataka labda mikoani huko hospitali, bei zake yani zipo available, zinawezekana?
Mi nadhani Grants Care Tanzania Limited ndo wasambazaji wakuu wa vifaa vya hospitali wanaohitaji kufungua dispensary hospitali, umeelewa, au maabara za kawaida, kwa sababu vifaa vyote vipo na original, umeelewa, na kwa bei nzuri kabisa.
Basi mimi nikushukuru sana. Next time na sisi tukitaka tufungue hospitali na vitu vingine kama hivyo tutakuja hapa.
Mimi nadhani hilo jambo zuri, kwa sababu unaweza ukaangalia kama hapa kuna microscope, kuna glassware hizi za maabara kwa wanafunzi, kuna
Naona hata mzani ambao unatumika hata kwenye mambo ya boxing pia vipi.
uzito unaweza ukacheki urefu, maana ukiangalia hapa unaweza ukacheki uzito.
Urefu. Hebu ngoja na mimi nipate fursa basi hata na mimi daktari nipime bwana, napima na mimi hata urefu kidogo, nipime futi zangu hapo. Ehe.
Umeelewa?
Ndio. Nakaa hivi.
Angalia, geuka hivi, geuka.
Hivi.
Au unaweza ukageuka hivi kama angalia Simba Ulaya kidogo.
Kule ndugu yangu Simba Ulaya na kameramani wangu bwana Salum pale. Bwana pima futi hapa. Tusichukuliane poa, maana wengine labda mfupi mimi mrefu, mimi mfupi mrefu.
We mrefu.
Na futi ngapi?
Wewe una futi 6.5.
Futi 6. Basi mimi mrefu jamani.
Wewe mrefu.
Nadhani kidogo naona mnapambana pambana kidogo na Simba Ulaya hapo.
Yule tayari sasa mzee, trip shamba trip gereji.
Ni mrefu ila kapita tu kidogo kwa sababu ya ushabiki. Mara kizingwana zinguana sijui na Mzaramo yule nini wanasumbuana sana.
Na wewe jina lako unaitwa nani daktari? Nani?
Mimi naitwa Dr. Victor Moses Ndula.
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 Ndula. Basi nikushukuru sana.
Karibu sana ndugu zangu.
Asante sana. Basi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, nimekuja kumfuata Simba Ulaya kuweza kuzungumza naye mambo mengi ambayo yametokea. Tunafahamu hii ni kuelekea Simba Day. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza na aweze kutueleza mambo mengi, lakini yaliyotokea kwa majirani zao, kwa maana wiki ya mwananchi ameweza kuyaona. Nipo bwana Kongo na Kipata, nimekuja kumuona Simba Ulaya, pasi milioni, Ambrose Zidane Ambulati
Simba sio kuku. Kama kawaida yangu babu, kama kawaida, si unajua tena mimi si mzee wa mipasi mingi mingi, mipasi milioni ile kila mtu si anajua.
na Nyatiwi.
Simba inakuwa hatari na safari hii itazidi kuwa hatari kakaangu. Hili ni balaa ambalo tuletea ndugu yetu jasusi wa kimataifa Celestus Magori akiwa na mwanadada mzuri mrembo Barbara Gonzalez. Ukija na huku mzee wetu wa pilau la mawe kachumbari ya miba mzee Anspop kaka, hili balaa ni balaa kubwa sana sababu
Na hizi kofia zako ulizipa majina. Kuna ile ya zamani ambayo ilikuwa inaitwa Manara, umesema imechoka, umetupa kule. Sasa hivi unazo mbili. Hii nataka nifahamu, hii uliovaa kofia yako hii ni inaitwaje hii ya leo?
hii ya jasusi Celestus Magori kakangu, huwezi ukaamini hii brother Grant alitoa mbali sana kuniletea. Kwa kweli namshukuru sana, wanajali mambo yangu mengi kuhusu Simba Sports yani. Kwa mfano ukiangalia kama ile kofia unaliona jipya lile babla ile limefanya kumtuliza ule ngoma Simba Day yule pale, watu wataona tarehe 19 mwezi hapa wa 9. Nachoomba tu wana Simba tuwe wengi sana kupita maelezo, burudani itakaye
Kumbe kofia zako zote zina majina.
zote za majina hapa Barbara Gonzalez ile pale dunduka ile ya Manara ile nishachana nayo ile pale. Sasa hivi na Celestus Magori jasusi wa kimataifa, jasusi watu wote wanamuelewa, yani nikimaanisha kwamba jasusi huo na maana nyingi yani kwenye usajili ndo anafanya vile vitu adimu sana. Kwa kweli wanapenda sana Celestus Magori pamoja na mzee wangu Anspop wewe.
Ndio, jana imetoka taarifa mapema kwamba Young Africans wametoa barua ambayo wamesitisha au wameachana na aliyekuwa afisa hamasa mhamasishaji Antonio Nugaz, wakisema wamemalizana naye mkataba wa miaka miwili, kwa hiyo hawajamuongezea mkataba. Lakini naye pia Antonio Nugaz aliwashukuru Young Africans, mashabiki, wapenzi pamoja na viongozi kwa nafasi ambayo walimpatia. Lakini kuna tetesi ambayo inasema kwamba na nyinyi mnaweza mkafanya malipizi kwa maana ya kumchukua. Kwanza nataka nijue hisia yako kweli, kama atafanikiwa kuja huku ikoje?
Nugaz unajua yule ni mtoto wa mjini Nugaz. Kaangalia kwamba yule aliyoletwa sasa hivi ni tikiti maji, yani nje kijani ndani ukilikata linakuwa jekundu. Kwa hiyo Nugaz yule ni mtoto wa mjini, na sio kama Nugaz Simba Day nyingi tukashatoa promo akiwa katika radio fulani walikuwa wanaongelea sana habari zetu za tangazo lile la Simba, alikuwa Simba mnyama hatari. Yani kwa mfano kama atapewa kipande cha safari hii kwamba ile kuitangaza Simba hatari, Simba Day tarehe 19, akitaja wachezaji wangu wale, kwa mfano kama ule Piteli Banda mnyama takushokla Malawi, yani lugha ya kimataifa nini, kijana kutoka Malawi, hiyo alinifundisha Blaza Liama akiwa pamoja na Chilikuwa Kurasini Veterani kwamba mnyama takushokla Malawi, yani ni kijana kutoka Malawi Peter Banda. Yule lugha anajua jinsi ya kuwatengeneza majina yake na kuleta burudani. Ukiangalia kama Propera Mashine Osmani Sako Pape kutoka Ghana, ukija ukiangalia mjomba yangu huyu hapa, huyu Duncan Nyoni, Drrrr Machine kijana kutoka Malawi.
Anaitwa?
Drrrr Machine Dris, unajua shughuli ya Drrrr Machine, yani sio ukipata mtu kama Babla jinsi, ukipata mtu kama vile yule pale Nugaz jinsi lafizi zake jinsi anavyoteleza vile, inakuwa ni hatari kupita maelezo. Ukija kuangalia yule Taliban, yule jamaa wangu yule pale, yule miguu mirefu, yani Boko mwenyewe anafanya kumwangalia namna hii, yani Boko anamwangalia yule kwa juu juu jinsi alivyokuwa vitu vyake anavyovifanya. Kwa kweli ni burudani tosha kabisa kakaangu. Yule pale Conte ninavyomjua yule pale, kama atapata vipande fulani hivi, hasa akiwasiliana na mimi mzee wa Simba Sokoko Simba Nyatiwi, nitampa vitu fulani madini fulani, yule atakuwa hatari kwenye tangazo letu kuelekea.
Kwa umembariki kabisa kwa moyo mmoja.
Yule nalizikaga naye juu ana maneno maneno fulani yale ya shombo shombo, si ndio alikuwa anamuita Ndondocha hao tumemchukua. Sasa yule hawezi kufanya kazi na Ndondocha, mimi nilijua kwamba hawezi kufanya kazi na Msukule yule, lazima pale ataondoka. Yule mjanja kastuka, huyu Msukule mimi nakaa naye vipi, naishi naye vipi? Ndio maana yeye kafanya kuchomoka yule pale kwa kuachia wenyewe na shughuli zao, yule aweke nyago, maisha yaendelee kwake kakangu.
Ndio, mwanzo kulikuwa kumepangwa hapo tarehe ya kufanyika Simba Day, lakini baadaye wakasema labda watani zenu bwana haifanyiki tena, lakini wakaanza Mwananchi, lakini mmetoa tarehe yenu ya kufanya Simba Day na nyinyi. Kwanza tuanzie kwenye tamasha la wananchi, lilikuwaje? Mashabiki walijaa sana, wametambulisha wachezaji wao, Manara kwa watambulisha wachezaji wao pale. Lakini kuna kauli pia ambazo alisema kwamba babake alimwacha wapi muda wote mpaka akakubali kuja kwenu bwana. Kwa Makolo FC.
Kaka, nachotaka mimi nikuambie wale jamaa zetu kila kitu sisi wanaega. Hata hii sherehe yenyewe ya kutambulishana sisi tangu 2008 huko ndo shughuli yetu sisi tunaifanya hii hapa. Wao mara nyingi wanagezageza, mara nyingi wanakopi. Sasa si nimesikia hata jana wameshakopi hapa, sio wamekopi na wao. Yaani kila kitu wanakopi kwao. Mimi nachowaambia tu wana Simba, sisi wale kwetu sisi watusumbui sana kutokana na viongozi tuliokuwa nao sisi. Ukiangalia kama udada huyu hapa Barbara Gonzalez, jinsi ambayo anavyoiandaa Simba yetu, yani tamasha hili litakuja kuwa kubwa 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 kuliko matamasha yote, kuliko matamasha yote. Kwa wale pale, yani vitu vingi wanavigeza geza, wanavigeza sana vitu vyetu, wanavigeza sana vitu vyetu. Sisi vitu vya kugeza kwao vipo, lakini vingine tusivigize. Kwa mfano kama lile kule kwao kuna lile bwawa lile mdimbwi lile, sisi tunaweza tukaiga dimbwi kama lile kwa ajili ya kufugia fugia kambale na vingine, lakini ya mengine akina Mama J tuachie wenyewe. Sisi tusiaige akina Mama J, sisi tuige vitu vya muhimu kama lile labda bwawa la samaki, ndo sana sana tunaweza tukawaiga na sisi tukawa na samaki, japo wao lile bwawa lao kule wanafuga fuga vyura, lakini mengine sisi hatuwezi kuyaiga. Sisi tuko makini, tukiangalia kwanza uongozi wetu uko makini, mashabiki na wanachama wote wako makini, wakina Ustazi Yusufu, wakina mzee wetu, wakina mzee Mtika yule wa Ilala, tuko makini Kurasini veterani, wakina Chiriku wale pale, japo yebo yebo wale, lakini tunaona kabisa wao wenyewe vile vile ile swala lile jamaa tikiti maji kwenda kule hajaafiki. Wanajua kabisa hapa hii tunachezeshwa sinema hii kwamba jamaa zetu wameleta watu kwa ajili ya kuuza jezi. Kwa hiyo tamasha letu litakuwa ni bora, ni bora, ni bora kuliko tamasha lolote ambalo lishakufanyika katika nchi. Nachowaambia tu wana Simba, wauvamie uwanja mapema ikifika saa 5 kana kwamba uwanja umeshiba na umetapika na umejaa.
Ndio Simba Ulaya. Umeona viwango vyao vya wachezaji wao wapya wakina Juma Shabani, Jesu Moloko, lakini pia wakina Ele Makambo wamerejea tena wengine na kafunga goli juzi. Viwango vyao kiujumla wote walivyowatazama, lakini pia kiwango cha timu yao kiujumla walivyocheza na Zanaco. Maana walipoteza katika ule mchezo wa tamasha, lakini kiwango kiujumla umeonaje timu yao?
Nimeangalia ile timu ile bado sana, labda miaka 5 inayokuja huko. Ukiangalia kama Juma Shabani ule migulubaja, hamna kitu. Juma Shabani migulubaja, yani ishakuwa tayari pancha pancha, matokeo yake pancha kizidi sana inakuwa migulubaja. Kwa hiyo Juma Shabani migulubaja, hamna kitu. Ukiangalia Makambo ule alikuja hapa alicheza, ameondoka akatuacha nafasi ya pili, ameondoka alikuwa ao nafasi ya pili, amerudi tena nafasi ya pili. Kwa yule anajipa aina yote kakaangu. Kwa hiyo hawana forward aina yote. Ukiangalia wale wote vita wale kwa vita, hamna kitu.
Sio Kisinda yule
Yule mwanariadha alikuwa anakimbia kimbia tu. Yule hamna kitu yule, kaangalia kabisa kwamba Simba usajili waliofanya huu atazidi kupata aibu. Kwa hiyo hawana lolote sana sana jipi hawana. Sisi tunachoonea sana huruma wale jamaa zao kwa kweli, wa mashabiki shabiki wao na wapenzi wao, mimi ndio nachoonea huruma wao. Wataishi mazingira magumu sana tofauti na sisi Simba Sports Club. Viongozi wetu wako makini, kila unayemchambua kiongozi wetu mmoja huwezi kumlinganisha na kiongozi wao yule. Na matokeo yake ndio yale wametapatapa, wameenda kumokota yule pale, wenyewe wanamuita msukule maskini ya Mungu. Wamefanya kinyago kile pale, kila mtu tumeona. Kwa hiyo hamna lolote jipya kakaangu. Mimi nachoambia wana Simba zangu, tusio na wasiwasi. Tusubirie hiyo tarehe jezi zetu mpya.
mtawafunika, maana wanasema zile ndio jezi bora kuwahi kutokea katika historia ya kabumbu nchini Tanzania. Wewe katika kabumbu mkongwe ushaona jezi nyingi, wenyewe unawasikia wanavyosema, wamejinadi kwamba ndio jezi bora katika historia hii.
Nimeona jezi sana nyingi nyingi katika Afrika, lakini asijawahi kuona jezi mimi lina vibwengo, zimewekwa kwa picha vibwengo, ndio kwanza nimeona kwao. Hawana jipya, ndio maana jezi yao imefanywa kama jamaa wangu mmoja alisema kwamba zimefanywa taulo na kina Mama J. Kwa hivyo jezi na samani watu wanaweza kuifanya taulo, hamna kitu. Hamna kitu kakangu, hamna jezi wala nini. Basi tu hamna jezi. Hawana jezi aina yoyote. Subiri jezi hamna kitu, ile kama mataulo tu kama alivyosema ndugu yangu.
Kwa ile ni nini sasa?
Wasubirie sisi shughuli yetu hapo Jumamosi saa 1 uzinduzi wetu wa jezi. Mwana Simba yote hakikisha unapata jezi zetu hizi hapa za safari hii. Hakuna jezi ambayo mimi nimeona katika Simba Sports kama hii hapa. Mimi nilibahatika kuchungulia hii hatari. Nimechungulia mpaka macho yametoka kupasuka. Hii kaka hatari. Mimi nachotaka nikuambie, Pamoja ulikuwa unanihadisia kwamba eti wale wana timu, kuna jamaa wale wanapenda sana kujinadi nadi tu na vitu vyao. So alisema ule kipao sio anadaka sio mpaka nini mishale. Kipa mishale anadaka wapi?
Pawa anadaka mpaka mishale.
Wewe shina Shimanula katoka kule, Shimanula sasa hivi anadaka mpaka risasi. Wewe unafanya masiala.
Mara kwanza alikuwa anadaka ubuyu, sasa hivi kabadilishiwa.
Sasa Aishi Manula anadaka mpaka risasi, piga risasi anaidaka kudadadeki. Aishi Manula hatari. Juzi nafikiri nimeona kwenye walipewa na likizo kama siku mbili tatu. Nimemkuta Aishi Manula night
Wapi?
mitaa fulani siwezi kukutajia, anadaka mbu kudadadeki Aishi Manula. Kiza kena anadaka mbu. Anadaka mpaka mbu sasa hivi Aishi Manula anadaka vitu vya hatari ambapo mtu mwingine hawezi kadaka. Hatari kakaangu. Nikaja nikamwangalia yule dogo yule pale yule Kongomani yule center wetu yule miguu ya chuma yule pale yule. Yule dogo wetu yule pale Henoki Longa Baka. Yule hata yani I say Aishi Manula safari toko tunapeleka tu magazeti, tunampelekea juisi aina yoyote ya mzee wetu Mo, anakunywa tu uwanjani. Hatuna pressure ino, tuko vizuri kakaangu. Kama ninavyokuambieni yametimia. Haya yametimia. Ile Simba sio kuku na Simba nyativi ndio hii hapa. Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri, tuko.
Nimepewa taarifa wenzenu walicheza na Zanaco. Nyinyi kati ya El Ahly au Mamelodi, tetesi tetesi kwamba wanaweza akaanguka mmoja hapo. Wewe hapo ukipewa nafasi hiyo, labda unapendekeza timu gani kati ya hizo mbili?
Mimi nilipendekeza waje Real kusudi nimwate kumwaga ule dongo, kupata eti kumwaga ule dogo.
Luiz
Luis Kamalade Luis Menino Mozambicano, yule kidogo, yule dogo katutendea haki. Yule dogo katutendea haki wana Simba.
hapo mdai.
Tumdai kitu cha hatujasikia ameenda kwenye birthday ya nani wala suka ujumika vipi. Yule dogo kaondoka safi na wote. Kama kulikuwa kuna uwezekano si, viongozi wetu wangetuletea tu Kamalade Luis Menino angalau tumwage. Katutendea haki, tumelizika, tumelizika, tumelizika. Kamalade Luis Menino Mozambicano katutendea haki. Japo kaja huyu mwingine ambaye dogo mwingine kutoka Malawi, Peteri Banda mnyama takushokera Malawi. Tutaangalia naye upepo wake ukoje, lakini nimeamua sasa kumpa jina
Kwani ushawabatiza majina wote au ni Peter Banda tunasikia unamtaja?
Peter Banda mnyama takushokera Malawi.
Kama umewabatiza hebu wape majina hapa. Mtazamaji, bwana huyu ni Simba Ulaya ambaye alimbatiza Luis Miquissone, B52 nadhani ni Mugalu.
Chris Mushimba Mugalu Moto.
Haya, wape hao wengine ambao umewabatiza tena?
Hao wengine ni wachache tu ambao tumebahatika kuwapa majina kadri siku zinavyokwenda kuelekea mpaka Simba Day pale tutakapokuwa na uzi mpya ndio utapata kuwajua wengi majina yao, lakini baadhi tu ndio nimewapa majina. Ukiangalia kama ule Duncan Nyoni yule ni propeller machine, ni drill machine. Duncan Nyoni yule Malawi yule ni drill machine, ile inafukunyua inafukunyua alafu inabatua. Ukija yule dogo Sako Pape Osmani, ile dogo yule naye nilimpa jina la propeller machine. Nikaja kuangalia huyu hapa mguu ya chuma, huyu hapa beki ambaye juzi nilikuwa disia, nafikiri nilikuwa napiga story na jamaa zangu fulani kwamba anadaka mpaka yani anazuia mpaka upepo. Ile beki nilibatika kumuona mazoezi yake mwenyewe binafsi, kuna kivuli kikija namna anazuia kivuli, anazuia kivuli, anazuia kivuli. Yule naye kuna jina fulani nilimpa, baka hatari yule Mkongomani yule kwanza sio Mkongo, mimi naona yule ni kama mtu fulani kama anataka kufuata chembe chembe kama za yule Conte ambaye nimempa jina la Talibani, wale ving'ang'anizi.
Baka huyo.
Yani Talibani si unajua ving'ang'anizi, aking'ang'ania jambo lake mpaka litimie. Ile kiungo Tolu ambaye John Bocco Adiba anamng'ang'ania. Yaani Boko kaonekana mfupi, yule kaonekana Tolu.
Kanoti.
Mtu ana roho mbaya sana yule jamaa hatari. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ndio hapa hapa kadri siku zinavyokwenda nitapapa majina kabla ya kuelekea kwenye Simba Day tutakapokuwa na uzi wetu mpya. Kwa hiyo sina pressure na yote wachezaji wangu. Kwanza yote kwa yote napongeza sana viongozi wangu, jasusi wa kimataifa Sostis Magori, Barbara Gonzalez, kwa mshikamano wao, ujasusi waliofanya, wametuletea wachezaji wenye uwezo, watoto wadogo, watoto wadogo, watoto wadogo, watoto wadogo wenye kukimbiza kupita kitu cha aina yoyote. Napongeza sana, napongeza sana, napongeza sana rafiki zangu wote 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 wale Kurasini Veterani, wakina Chiliku, wakina Liama, wakina John wote napongeza sana, na Simba wote, wakina Allen Pazi wote napongeza. Tukusanye nguvu, tarehe 1 tuonekane, tukaujaze uwanja, ikiwezekana ukatapika, na inavyoonekana tunaweza tukawa na viwanja viwili mpaka ule shamba la bibi Lupaso na shamba la bibi. Hiyo kitu naamini lazima itakuwa hivyo.
Bwana mtazamaji, huyo ni Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni. Na kama unavyomsikia amezungumza maneno mengi sana akijinasibu kuhusu timu yao, akiwatunga majina mapya wachezaji wapya ambao wamejiunga ndani ya Simba Sports. Tumeambiwa mkiwa mmoja mnaitwa kolo, mkiwa wawili makolo, mkiwa wengi na kuendelea huko makorokoro.
Mimi ninavyojua, kama nilivyokuambia, nafikiri mwenyewe unaelewa.
Yule jamaa ameshua pumzi, yani ameshua mbinu na akili, ndio maana lile nimeshaona kama ni mtu ambaye eleweki eleweki. Yeye ndo alikuwa anasema hakuna mwanamke mzuri kama Barbara, tabia nzuri kama Barbara. Mimi nigombane na Barbara, mimi nikigombana na Barbara nitakuwa zuzu, mimi nikigombana na Barbara nitakuwa chizi, mimi nikigombana na nini? Ah, leo huyo akiko wapi? Wale walikuwa wanaita madunduka kaenda kule kule. Yani yule mimi nasema dishi limeyumba kakaangu, dishi lile limeyumba. Sisi tuko makini, tunaelewa. Yule alikuwa anasema zile lebo hizo zote hela unazoona, kilichowekwa hapa ni hela. Kwa hiyo sasa kama yeye hela anaita kwamba ni makorokoro, mimi huo ni mtazamo wake. Kama hela anaita makorokoro, kwa hiyo naye kule kapata nini makorokoro? Ndio watu wanamkimbia kule, atabakia peke yake yule kule, atabakia peke yake. Kawagawa watu, watu hawamwamini, 100% hawamwamini, 100% wanamwamini, yani kawagawa watu hao. Na bado mpaka tunakokwendea huko, sio wanacheza mashindano ya kimataifa, hawatoboi wale mapema kaka. Kwa upe chali. Ah, chali. Kushne kwa upe tu mapema kakaangu.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba?
Waje kwa wingi, tukutane uwanjani kwa wingi. Simba Ulaya mzee wa pasi milioni, nipo na wao. Simba Sokuku na Simba Nyatiwi. Sitaendelea kupanda ndege kama kawaida yetu tunavyoambiaga watu. Tutaendelea kupanda ndege, wao wasio na wasiwasi na yote. Tuko vizuri, tuko vizuri, wasio na pressure na yote. Sisi ndio Simba Sports Club, sisi ndio wenye Simba. Ustazi wangu Yusufu wakipata na Kongo wasio na wasiwasi, aendeleze dua. Simba Sokuku na Simba Nyatiwi kakaangu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja pamoja, tukutane Lupaso, tukutane Lupaso. Tarehe 1 tukutane Lupaso. Kabla tarehe 1 kwenye uzinduzi.
Paso, mnataka mfanye nini?
Ah, tulete burudani. Sisi ndio watu burudani. Hutosikia mtu Mama J wala Baba J. Sisi zetu tunaleta burudani ya soka tu. Haya mengine ya Mama J, Baba J.
Kwani Baba J nyamu yapendi?
Ah, tuyapendi yale watu wanafanya, lakini soka style ile unapiga picha wale. Kaka niko nakwambia mshamba elewi. Picha ndio ile mmeona? Mshamba elewi. Starehe watu wanafanya, lakini sio kama zile mnarushiana ili iweje.
Vipi Mama J, lakini ulivyomwangalia Mama J?
Ah, kanikela kaniboa, kanikela kaniboa, kanikela kaniboa, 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 kanikera. Wanarushia rushia vipi?
Mama J alivyo vile mtu.
Ah, kazi ngwani yule kanikera kanikera mno
Ajabu yote ya Mama J yale jamani, Simba Ulaya.
Ah, kazingua kazingua kazingua. Sisi hapa Simba tuna nidhamu yetu, tuna taratibu zetu. Mtu kama yule kama angekuwa Simba tungefuta wanachama na upenzi kila kitu, na uwanjani kwenye asingekanyaga tena yule, angekanyaga kanyaga huko huko kwao.
Mara pap umekutana na Mama J huyo hapo, unamwambia nini? Ile pap hivi anatuana.
Yaani mimi nikikutana hapa na Mama J, kwa mfano nikikutana na Mama J huku, nyoka huku, mimi nakimbilia kwa nyoka huku, namkimbia Mama J.
Ah, jamani wewe.
Hatari, kazalilisha, kazalilisha. Mama J kazalilisha. Mimi nakimbilia kwa nyoka huko kanizuru. Huko Mama J alichokifanya, kazingua. Kazingua kaka.
Bwana wewe ni Simba Ulaya, pasi milioni. Anakwambia yeye akikutana na nyoka huko, akikutana na Mama J huko, pamoja na Mama J alivyo vile, yeye anakimbilia kwa nyoka akamzuru. Bwana mimi ni Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Isaya Dede. Nyuma ya kamera alikuwa mwanangu Salumu, engineer mwenyewe hapo, akikuhakikishia picha kali. Na kama unavyoona interview hii kukufikia pale popote pale ulipo, endelea kubaki hapo hapo upate update mbalimbali za kimichezo.